Samoei Ruto, unaambia watu waoe na 25 years na msichana yako ni 38 years na ana bwana. Wewe William Samoei Ruto, wewe sijui umetoa courage wapi ya kuambia sisi tuoe na msichana wako sasa anazeeka 38 years. Msichana yako anafika menopause sana bwana, na unakuja hapo kutuambia sisi tuoe.
Yeye ni nani?
Sisi kama mabachela, kama ni ngumu, bachela wanatoa maandamano yao ya bachela.
Hivyo.
Sakaja nani? Huyu mloya anaitwa nani? Huyu mwenye hajaoa, huyu MP huyu. Salasya kae mbele yetu. Salasya kae mbele yetu. By the time unaambia sisi hivyo, Boyd Were pia hana mtu. By the time unaambia 25 years unafaa uoe kwa lazima. Inafaa umedharau hata Winnie Odinga, mtoto wa Raila. Juu mtoto wa Raila sasa hivi pia anagonga 40. Na hana bwana. So wewe William Samoei Ruto, wacha madharau. Huwezi tuambia sisi hapa tuoe.
Na pasari.
Anza na kwako. Huyu mama mwenye aliiba pikipiki yangu anaitwa nani? Karen Nyamu.
Ongea vizuri bwana.
Hana bwana.
Bwana. Wewe uko na point poa.
Wewe unaambia watu waoe.
Ongea.
Unaambia watu waoe na serikali yako yote.
Haina bwana.
Kuanzia juu hana bwana.
Hawana bwana.
Huyu alipewa CS, huyu Passaris, sasa Passaris. Ule Passaris amegonga 60 na hana bwana.
Hana bwana. Alafu
Alafu wewe unakuja hapa kutuambia ni tuoe. Ha?
bwana umefikiria.
So unapata courage ya kutuambia si tuoe na serikali yako kwanza wenye umewapanga hawajaoa. Anza na kwanza sana sana zaidi, anza na mtoto wako.
Umefikiria vizuri.
Anza na mtoto wako. Usinipigie kifua tuoe na mtoto yako hajai lala uchi.
Afagie kwake.
Unaona?
Afagie kwake kwanza.
Analala na nguo kila siku.
Maliza Kamau.
So, unajua mimi nashangaa kama William Samoei Ruto anasema na ata set rule ashike watu wenye hawana bibi, wenye wanalala nguo kila siku. Na mtoto yake hajai lala, hajai toa nguo akilala. So, William Samoei Ruto hatuoi, kuja utushike. Wewe kuja utushike, tuko na wewe na tutapambana na wewe. Asante sana Mr. Speaker kwa majina kama Kisumu. Mr. Speaker, mada kubwa nitaongelea na hiyo ya William Samoei Ruto ya kuoa. Hiyo ni ya kwanza. Lakini ya pili jana kuja siasa ya Nairobi. Mimi nataka niambie watu wetu wa Nairobi. Tafadhali msilaumu Edwin Sifuna. Edwin Sifuna mlitaka achukue hii kiti ya Kariobangi North. Kitu ya kwanza mnafaa kujua Kariobangi North iko mahali inaitwa Embakasi North. Na Embakasi North, MP wa Embakasi North ni Mkikuyu. Haya tuweke hivyo. Na MP wa Embakasi North ameenda hii term yake ya ngapi? Ya tatu. Ule jamaa kuna ground pale. So ule MP ndio kusema pale hata umwage pesa aje, lakini ile kazi ambayo MP anafanya hapa Embakasi North ambaye ni Kariobangi North sasa, hata Sifuna angeenda na bilioni ngapi angefaulu pale. So pale Kariobangi Bazenga ndiye alikuwa anapanga, na huyu Bazenga sasa hivi anasimama governor na chama ya DCP. So hiyo chama ya DCP ndio wakaleta MCA akuje na chama ya DCP ndio wakawin nayo ile kiti pale. So nasikia wengine wanasema mara Edwin Sifuna ameuza kiti mara nini, si hivyo. Ya pili, msipojipanga, acha tu niongee kwa ukabila sasa. Sisi kama Wajaluo, kuna kijana wetu anasimama governor ambaye ni Babu Owino. Lakini unapata wenye wanapinga Babu Owino ni Wajaluo. Hiyo ni kitu ya kwanza. Elewa tu point yangu.
Nyamazeni.
Ya pili, sasa hii governor ya Nairobi ni Sakaja. Na wenye wanapinga Sakaja zaidi ni Waluhya. Sikia hiyo point. Msikie hii point. Hapo alafu unasema gavana ya Nairobi hatuwezi pata Mkikuyu, hatuwezi pewa Mkikuyu. Na sasa hiyo yenye Waluhya wanapinga mtu yao, Wajaluo wanapinga mtu yao, na Mkikuyu naye wanasifu mtu yao. Hiyo ndio sababu utapata Mkikuyu anapita tu katikati, anaenda na hii gavana. Walaizi wadanganyi. So hiyo ndio ukabila inafaa ingilie hapo. Wewe kama ni Mluhya, hata Sakaja ni mbaya aje, kufa na yeye kwanza. Aingize kura ya Waluhya ndani.
Hiyo ni ukweli.
Wewe kama Mjaluo, hata Babu Owino watu wanasema sisi mara ni mtoto wa Muhindi venye mnaharibu jina hapo. Kana huyo mtoto wako wa Muhindi. Kufa na babu kwanza. Ahesabu niko na kura ya Wajaluo. Ndio asaje wale watu wengine. So nyinyi mnasema sisi mara Mkikuyu hawezi, na Wakikuyu wanaongelea kabila yao na wao wanasema sisi tuko na mtoto wetu. Nimemaliza hiyo. Hiyo imeniuma, lakini kuanzia leo kaa na mtoto wenu kwanza.
Ndio uangalie mbele baadaye. Ya tatu, Mr. Speaker, dakika ni chache. Wewe William Samoei Ruto unaambia watu waoe na 25 years na msichana yako ni 38 years na hana bwana. Wewe William Samoei Ruto, wewe sijui umetoa courage wapi ya kuambia sisi tuoe na msichana wako sasa anazeeka 38 years.
Karibu afike 45.
Msichana yako anafika menopause sana bwana, na unakuja hapo kutuambia sisi tuoe.
Yeye ni nani?
Sisi kama mabachela, kama ni ngumu, bachela wanatoa maandamano yao ya bachela.
Hivyo.
Sakaja nani? Huyu mloya anaitwa nani? Huyu mwenye hajaoa, huyu MP huyu. Salasya kae mbele yetu. Salasya kae mbele yetu. By the time unaambia sisi hivyo, Boyd Were pia hana mtu. By the time unaambia 25 years unafaa uoe kwa lazima. Inafaa umedharau hata Winnie Odinga, mtoto wa Raila. Juu mtoto wa Raila sasa hivi pia anagonga 40. Na hana bwana. So wewe William Samoei Ruto, wacha madharau. Huwezi tuambia sisi hapa tuoe. Anza na kwako. Huyu mama mwenye aliiba pikipiki yangu anaitwa nani? Karen Nyamu.
Ongea vizuri bwana.
Hana bwana.
Uko na point bwana. Wewe uko na point poa.
Wewe unaambia watu waoe.
Ongea.
Unaambia watu waoe na serikali yako yote.
Haina bwana.
Kuanzia juu hana bwana.
Hawana bwana.
Huyu alipewa CS, huyu Passaris, sasa Passaris. Ule Passaris amegonga 60 na hana bwana.
Hana bwana. Alafu
Alafu wewe unakuja hapa kutuambia tuoe. Ha?
bwana umefikiria.
So unapata courage ya kutuambia sisi tuoe na serikali yako kwanza wenye umewapanga hawajaoa. Anza na kwanza sana sana zaidi, anza na mtoto wako.
Umefikiria vizuri.
Anza na mtoto wako. Usinipigie kifua tuoe na mtoto yako hajai lala uchi.
Afagie kwake.
Unaona?
Afagie kwake kwanza.
Analala nguo kila siku.
Maliza Kamau.
So unajua mimi nashangaa kama William Samoei Ruto anasema na ata set rule ashike watu wenye hawana bibi, wenye wanalala nguo kila siku. Na mtoto yake hajai lala, hajai toa nguo akilala. So William Samoei Ruto hatuowi, kuja utushike. Wewe kuja utushike, tuko na wewe na tutapambana na wewe. Asante sana Mr. Speaker. Asante sana Mr. Speaker kwa majina kama Kisumu. Mr. Speaker, mada kubwa nitaongelea na hiyo ya William Samoei Ruto ya kuoa. Hiyo ni ya kwanza. Lakini ya pili jana nikuja sasa ya Nairobi. Mimi nataka niambie watu wetu wa Nairobi. Tafadhali msilaumu Edwin Sifuna. Edwin Sifuna mlitaka achukue hii kiti ya Kariobangi North. Kitu ya kwanza mnafaa kujua Kariobangi North iko mahali inaitwa Embakasi North. Na Embakasi North, MP wa Embakasi North ni Mkikuyu. Haya tuweke hivyo. Na MP wa Embakasi North ameenda hii term yake ya ngapi? Ya tatu. Ule jamaa kuna ground pale. So ule MP ndio kusema pale hata umwage pesa aje.